Ndio mwanamichezo, tulikuwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kushuhudia mchezo wa ligi Simba Ruvu Shooting dhidi ya Simba Sports Club, mchezo uliomalizika kwa Simba kuondoka na ushindi mnono, huku John Raphael Bocco akiondoka na hat-trick yake katika msimu huu. Nimekutana na shabiki Mwakitalima, uko vizuri?
Bwana, mimi niko vizuri sana ndani ya State di Lupaso, nyumbani machinjioni kwetu hapa.
Leo meno yote yanaonekana. Kipi kinafanya meno haya yaonekane lakini hatukushuhudia katika michezo ambayo imepita?
Lazima ni fly baada ya John Bocco, Boko Haram le kapteni leo anafuta magoli matatu ya michongo, anaweka magoli halali kwenye kamba. Yule ndio Papa John Bocco, na hii ndio Simba yenyewe. Yaani leo tumepata vile viungo halisi vya Simba Sports Club. Tumepata pila biriani, pila minyamanyama, pila karoti, pila kachumbari. Leo shawarma zilikuwepo uwanjani. Wana Simba waliokuja uwanjani, mimi nawaambia kila siku, ukitaka kuja kupata burudani njoo Simba Sports Club, utapata burudani ya mpira. Wengine wote tunazinguana.
Wengine wote mnazinguana.
Wengine wote tunazinguana, lakini ukitaka burudani njoo Simba Sports Club. Leo watu wameangalia pila kacholi pasi 350 kilomita 6780. Wameangalia leo Papa John Bocco anafanya mambo yake, yule ndio Chama.
Kwa hiyo baada ya ushindi wa leo tutegemee zile kelele ambazo zilikuwa zinapigwa zinafika tamati.
Wanaopiga kelele sio wana Simba. Wanaopiga kelele ni wale wenye kuvaa jezi wanasubiri mechi ya Simba na Azam. Lakini sisi wenye Simba tunakwambiaje? Hii ndio Simba yenyewe.
Imekamilika.
Simba imekamilika. Sisi tunacheza mpira, hatuendi kwa miemko. Kuna mashabiki kazi yao kupiga kelele, oh sijui nani. Jamani, hebu tuacheni na makando kando, na leo mupige kelele. Kama kuna shabiki wa Simba ana mdomo, basi huyo amezoea, ana gugu. Ujue watoto kama hao nyumbani kule Uswahilini tunasema wanatoka vijiwe nongwa. Kwa sababu wana Simba wanahitaji matokeo. Simba ishinde goli moja imepata matokeo. Simba ikidraw ni bahati mbaya, kwa sababu hata wanao draw na Simba wanakwenda kufanya sherehe, kwa sababu wanahisi kama wamedraw na Ahali ya Misri. Huu ndio ukubwa wa Simba. Leo tulikuwa tunamwambia Charles Boniface Mkwasa, mwana kulitafuta mwana kulipata, kimemkuta kitu leo.
Kwa hiyo baada ya ushindi huu tunashuhudia Simba ipo kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ikiwa na pointi 27 mbele, alama moja mbele ya Young Africans. Tutaendelea kushuhudia huu ushindi ukiendelea na pointi zikizidi kukaa pale kileleni.
Ukiona utopolo miogo wanaongoza, ujue Simba hajacheza. Ukishaona wale utopolo miogo wanaongoza, ujue Simba hajacheza. Simba akicheza anarudi pale pale juu kwenye baridi. Kwa hiyo wewe utakapoona wale utopolo wale wanaongoza ligi, ujue Simba hajacheza. Simba akicheza anarudi pale. Kwa hiyo leo nawaambia kule nyumbani Mbeya City, Mbeya City, mukae kwa tahadhari, mujichungulie. Sasa hivi tunamtibu mgonjwa kutokana na maradhi aliyonayo. Leo Mkwasa amekuja na Malaria Plus, amepigwa dozi ya quinini 4 mara moja kwa siku, imemtosha leo.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.